Okay, niko na Madam Rahma hapa, mpambanaji kabisa, namuuliza swali hapa. Wewe unatumia mbinu gani kuweza kuuza?
Mbinu ninazotumia kuweza kuuza, mbinu ya kwanza ni ya kuboost matangazo ya mtandaoni, na kingine kumention magrupu ya watu, cha pili. Cha tatu ni kwenda kwenye live za watu na kusikiliza wanavyoongea na kucomment kama wanavyoongea, baadaye na posti yangu ambayo ina uhitaji wa watu, alafu nakimbia, kwa sababu wengine kwenye hizo TikTok live zao hawataki kutuma meseji tofauti na wanachokiongea. Kwa hiyo inatakiwa utume afu uondoke. Kingine natuma madarasa kwa njia ya WhatsApp na kwenye grupu, ndio imenisaidia pia kuuza. Na kingine kilichonisaidia kuuza, niliweka status nikamention kuna mgonjwa nikampata, alafu nilivyompata ikawa haniamini, maana alishatapeliwa sana. Baadaye nikakusikia kiongozi Anodi alikuwa anaongea anamkomalia mteja hambembelezi, nikamsikiliza, afu baadaye nikaenda kwenye meza nyingine nikaongea kama anavyoongea yeye. Alikuwa ananiambia wewe tapeli, sijui mitandaoni mnatutapeli. Nikamwambia usinifananishe mimi na watu wengine, ambayo haya mazungumzo nilimsikia kiongozi Anodi akimjibu mgonjwa, na mimi nikapesti. Usiku akaniambia nitumie namba ya kulipia. Kweli kesho yake nikamfuata kiongozi Anodi nikamwambia, nikatuma namba, akalipia na akachukua dozi, nikamsafirishia, na sasa hivi kapona kabisa. Yeye ndo ananisaidia mimi sasa hivi. Mgonjwa akisema ulimponyesha nani, yeye ndo anani close wateja. Yaani anaongea nao wateja na kuwathibitishia na anawaambia kabisa hela zenu ziko mikono salama, mtumieni na hamtotapeliwa. Kama atawatapeli, yeye anasema mimi nitaingia dhamana ya kulipa hilo deni.
Okay, hongera sana, umepata mpaka hiyo bahati. Haya, asante sana.
Asante.